Nyota wa timu ya taifa ya Morocco na klabu ya Paris Saint-Germain Achraf Hakimi amefunguliwa kesi na waendesha mashtaka nchini Ufaransa akituhumiwa na suala la kumbaka mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 24 mnamo Februari 2023 nyumbani kwake nje kidogo ya jiji la Paris. Kwa mujibu wa taarifa zinaripoti kuwa mwanamke huyo aliwaelezea polisi kuwa alikutana na Hakimi Instagram na baadaye akampa anwani yake ya makazi, ndipo binti alichukua teksi mpaka kwa Hakimi huku akidai baada ya kufika Hakimi alianza kumfanyia vitendo vya kingono bila ridhaa yake. Kinachofikirisha wengi ni kuwa binti anadai baada ya kubakwa na Hakimi alimpigia rafiki yake kuja kumfuata, ila hapo hapo hakuwa tayari kufungua kesi dhidi ya Hakimi licha ya kuripoti swala hilo polisi. Kilichopo sasa ni kuwa serikali ndiyo inaendesha kesi hiyo, huku Hakimi akitumiwa wito tangu Agosti 1 kuanza kutoa ushirikiano kwa mahakama kabla ya kufikishwa mahakamani. Mpaka sasa mawakili wa Achraf Hakimi wamekanusha vikali tuhuma hizo, wakisisitiza kuwa mchezaji huyo ni msafi na hana hatia. Hata hivyo, vyombo vya sheria nchini Ufaransa vinaendelea na taratibu za uchunguzi na kuna uwezekano mkubwa kesi hiyo kufikishwa mahakamani ikiwa ushahidi utatosha. Tukio hili limezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, huku baadhi ya watu wakionyesha mshangao juu ya hatua ya mwanamke huyo kutoripoti mara moja na kutokuwa tayari kufungua kesi, lakini sasa serikali imeamua kuingilia kati. Wakati kesi hii ikiendelea kushughulikiwa, macho ya wengi sasa yanaelekezwa kwa mamlaka za sheria za Ufaransa kuona ni uamuzi gani utatolewa na kama kweli haki itatendeka kwa pande zote mbili. Hii ni Dems Media na mimi ni Abdul Juma. Usahau kusubscribe na tukutane kwa mara nyingine. Acha pia maoni yako.